Ni watu ambao hawajavua siku ya Jumamosi, lakini walifanya ujanja kukwepa hili katazo. Wakasimama baadhi ya watu wakawaambia, jamani, hii ndo ile ile hii ya kusema kwamba tunatega mtego Ijumaa ili Jumamosi waingie, Jumapili tukija tunachukua tu. Hii ndo ile ile ya kukatazwa kuvua Jumamosi, ndo vile vile, hamna kilichobadilika. Walipokatazwa wakasema hapana, hii ni nyingine, tulichokatazwa ni kadhaa, sisi tumefanya kadhaa. Ni ujanja. Mwenyezi Mungu anasema falamma nasu ma dhukiru bihi, walipoyapuuza yale waliokumbushwa, tulichokifanya anjaina alladhina yanhauna anisu, tukawaokoa wale ambao walikuwa wanakataza uovu huu, wao haikuwapata hiyo adhabu. Lakini wa akhadhna alladhina dhalamu, tukawakamata wale waliodhulumu nafsi zao, wale waliokuwa wakifanya ujanja wa kuikwepa haram aliyoiharamisha Mwenyezi Mungu, tukawashika biadhabin baisin, kwa adhabu mbaya sana. Ndio hiyo ya kugeuza mijinyani na kugeuza mijinguruwe siku tatu, alafu baadaye yakafa yote mijinyani, mji mzima. Ikawa wachache wameepukana na adhabu ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ujanja huu ndio huu mchezo ambao wamepewa baadhi ya Waislamu na mashehe zao. Mchezo upi? Mungu kaharamisha mtu kumuingilia mkewe mchana wa Ramadhani akiwa amefunga, hana udhuru wowote, hana udhuru wowote, akafanya tendo la ndoa, ni haramu kubwa mno. Na kafara yake ili Mwenyezi Mungu amsamehe baada ya kuleta toba, kwanza atailipa siku hii moja, halafu kafara yake ataacha huru mtumwa, na kama sasa hivi hana pahala pa kumpata mtumwa, basi atafunga miezi miwili kufuatana. Wewe si siku moja ili kushinda kujizuia, ikawa zinakupelekesha sana, uji umoto haukamatiki mkononi wala mdomoni haukai, uji umoto. Kwa hivyo ukaona wewe huwezi kuzuia, utafute pahala umwage. Sawa kabisa, sawa kabisa. Basi kafara yake utafunga miezi miwili kwa kufuatana. Ujanja unaletwa hapa. Ujanja gani? Fungua kwa maji ya kunywa kwanza. Ukisha kufungua wewe utakuwa hujafunga, alafu baada ya hapo unaweza kumuingilia mkeo. Kwa hivyo itakuwa wewe unakuja kulipa funga ambayo umefungua, lile kafara halipo, kwa sababu kafara linamhusu aliyefungua kwa kumuingilia mkewe aliyekuwa amefunga. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, halaktu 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 ya Rasulullah, nishaangamia mimi, nishaangamia mimi. Wabima halakta, umeangamia kwa jambo gani wewe? Anasema waqa'tu ala mraati wa ana saimun nahara Ramadhan, mimi nimemuingilia mke wangu hali ya kuwa nimefunga katika mchana wa Ramadhani, nishaangamia ya Rasulullah. Wanajua kwamba Ramadhani ni kitu kizito. Mtume akamwambia subiri kwanza mpaka iteremke hukumu ya Mwenyezi Mungu, tujue tunakufanyaje wewe. Ikiteremka hukumu ya Mwenyezi Mungu, akaambiwa wewe unaye mtumwa kumwacha huru wewe? Mbona Rasulullah, sina mtumwa mimi. Funga basi miezi miwili kwa kufuatana. Naambia Rasulullah, siwezi, umri wangu unauona ulivyo, moja hiyo imenishinda, nitaweza miezi miwili mie? Siwezi, na umri ulikuwa kwenda maskini. Basi nenda kalishe maskini 60. Pia siwezi ya Rasulullah, Madina nzima hii wanajua fakiri namba moja ni mie. He, yote hayawezi maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa kiasi kadhaa cha tende, basi chukua hizi nenda kalishe hao maskini 60. Akamwambia ya Rasulullah, ila hilo siwezi kulifanya. Nakwambia Madina nzima hii hakuna maskini zaidi yangu mie. Kisha leo ninapata nyangarika la matende kama hivi, nikatafute maskini mwingine wa kumpa, utansamehe kwa hilo ya Rasulullah, na kwenda kula mie. Lo, mpaka tende anapewa akalishe, pia anatoa sababu, anasema nakwenda kula mie ya Rasulullah. Mtume akabakia kucheka, akamwambia haya, nenda, yamekwisha. Huu ujanja, kosa lake la kwanza ni hili la kukwepa haramu ya Mwenyezi Mungu kwa hila.
Tutakuwa tumeingia sawa sawa na Bani Israil ambao walikatazwa wasivue, wakenda wakavua kwa ujanja. Mwenyezi Mungu akawaambia kunu qiradatan khasiin. Sampuli ya pili, mtu yoyote ambaye hajafunga bila ya udhuru wa kisheria, hukumu yake katika mchana wa Ramadhani ni kufanya imsak. Imsak maanake ni kujizuia na shahwatai albatni walfarji. Atakiwa ajizuie na zile shahwa mbili, shahwa ya tumbo na shahwa ya utupu. Funga ni kumzuilia mtu na shahawa. Mtume anasema katika hadithi, itakuja funga siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu imtetee mfungaji, imwambie Mwenyezi Mungu, mana'tuhu ta'amahu wa shahawatahu wa naumahu, mimi funga mimi nilimzuilia huyu chakula chake mchana, nikamzuilia na matamanio yake. Katika funga mwezi wa Ramadhani ni kuzuia matamanio. Kisha vile vile nikamzuilia huyu na usingizi wake usiku. Ramadhani watu usiku wakawa wanaamka, wanaswali, wanaacha vitanda. Ya Rabbi, msamehe leo, mimi funga, mimi Ramadhani, mimi ndo nilikuwa namsababishia vitu kama hivyo huyu. Kwa hivyo katika kuzuia matamanio ni katika funga. Katika kuzuia matamanio ni kuheshimu Ramadhani. Sasa mtu ambaye hajafunga, hana udhuru wote, atakiwa afanye imsak mchana wa Ramadhani, usile wala usimuingilie mkeo. Si kwa sababu umefunga, hapana, ni kwa sababu Ramadhani ina utukufu wake. Si mwezi wa kula mchana bure bure, wala si mwezi wa kufanya tendo la ndoa mchana bure bure. Mfano hilo, ikiwa tuna mwanamke ambaye amekuwa katika siku zake za mwezi, siku ya leo mpaka saa 4 asubuhi hajakoga, bado hajasafika, ashakunywa chai. Sheria imemruhusu kunywa chai asubuhi kwa sababu hajafunga kwa udhuru wa kisheria. Kwa hivyo akila mwanamke asubuhi saa 2 saa 3 kanywa chai, mahamri 1 2 3, hana kosa lolote kisheria. Kwa nini? Kwa sababu amekula kwa udhuru uliomzuia asifunge. Lakini ikifika saa 6 kamili akenda kujitizama akajikuta kashasafika, atalazimikiwa kukoga, na akisha kukoga itabidi aswali swala ya dhuhuri. Kuanzia pale yeye hakufunga huyu, asubuhi kisha kunywa chai, lakini alipokula ni wakati wa udhuru, bado ni mchafu, hajakoga. Sasa amekwisha kukoga na ashaswali swala ya dhuhuri, kuanzia pale haruhusiwi kunywa hata funda la maji. Anachotakiwa kukifanya ni kufanya imsak. Kwa nini? Na asubuhi kishakula, alipokula alikula katika kipengele cha ruhusa, ruhusa kula kwa sababu una udhuru, yupo katika siku zake. Sasa hivi hana udhuru wowote, ndo kashakoga eti. Hebu tuambie unakula kwa sababu gani? Hana udhuru wowote, kashakoga, kashaanza kuswali. Wakati huu sasa anaambiwa heshimu Ramadhani, fanya imsak, zuia. Anafanya imsak taaduban, kwa adabu, mpaka ikifika magharibi huko tena funga zinaanzia kesho, kwa heshima ya kuheshimu mwezi wa Ramadhani. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa na udhuru, asubuhi kaamka nao, ndio maana hajafunga. Anaambiwa zuia, heshima, kuheshimu mwezi wa Ramadhani. Sasa basi, ikitokezea mtu akawa ndo matamanio yamempanda, yamempanda kweli kweli, na ikabidi yeye atake kumuingilia mkewe katika mchana wa Ramadhani, akaona lo, hapa mimi nikimuingilia huyu kwa sampuli hii, kipigo kinachokuja kunikabili mbele ni kikubwa mno. Cha kufanya ni nini? Shekhe kasema, yuko shekhe kashasema, kashasema hapa hapa Mombasa, ashasema fungua kwa maji, ukimaliza kufungua kwa maji fanya hilo jambo. Wallahi kuna baadhi ya watu washaanza kuifanyia kazi hii fatwa. Jana wanakuja watu wananipa kesi hii,